Tuelekee katika kaunti jirani ya Kilifi ambapo bunge la kaunti ya Kilifi sasa linatishia kuwa halitaelekeza hela zozote kwa wizara ya elimu na ile ya barabara katika kaunti hiyo kwa misingi kuwa zinazembea katika utekelezaji wa majukumu yao na kusababisha miradi mingi tu kukwama. Spika wa bunge la Kilifi Jimmy Kahindi amesisitiza kuwa wizara hizo zitakosa fedha baada ya kushindwa kutekeleza miradi muhimu. Zomolo Wanje huyu hapa anaarifu zaidi.
Naam, ni katika majengo ya bunge la kaunti ya Kilifi hapa ambapo bunge hili limeweza kuanzisha mchakato wa kuwapiga msasa baadhi ya mawaziri katika kaunti hii ambao wanadaiwa kuzembea katika majukumu yao.
Tumeweza kupokea malalamishi mengi sana kutoka kwa wajumbe wa kaunti kwamba ile department ama wizara ya elimu inayoshughulikia na mambo ya elimu katika kaunti ya Kilifi imezembea katika utendaji wao wa kazi. Na kikubwa zaidi ni kwamba kumeendelea na malalamishi kwamba madarasa yale ya ECD ambayo wanafunzi wanafaa wajengewe yamekuwa hayatekelezwi kwa muda unaofaa. Kuna miradi mingi ambayo imelala haiendelei kwa sababu moja ama zingine.
Tayari bunge hili limeanza na mawaziri wawili ambao ni yule wa barabara na yule wa wizara ya elimu katika kaunti hii.
Katika ile juhudi yetu ya kufanya oversight tuliweza kuwaita waziri wa barabara na ujenzi na waziri wa elimu ili waweze kufika mbele ya kamati kuu ya General Oversight waweze kueleza ni kwa sababu gani ile miradi imekuwa ikilala. Tumepata sababu nyingi na tofauti tofauti na ambazo bado tunazidi kuzichunguza kwa kina. Katika huu mwaka mwingine wa kifedha unaokuja, hatutapatia department ya education pesa za development kama ile miradi ambayo iko pale. I mean, haiwezi kuleta umuhimu wote. Na ndio maana tumewaambia watupatie list ya ile miradi yote kuanzia 2013 mpaka saa hii ambayo either imekwamia katikati ama haijaanzwa.
Mimi nilitangulia kusema niliingia mwaka 2018 kujaribu kuondoa ile jam ambayo imekuwepo. Kwa hivyo swala muhimu ni kujiuliza maswali kule nyuma, ilikuwa ni taratibu gani tulikuwa nao? Je, ilikuwa ni mfumo wa serikali ya ugatuzi inaanza upya? Pengine tulikuwa hakuna ile miundo msingi ya kimpangilio kwamba ni nani anafanya jukumu hili ama vipi.
We have only two architects, we have two quantity surveyors, na we need also a structural engineer, structural engineers ambao wako wa structural engineers nafikira tuko na wawili, na pia mechanical engineers we need them. We need electrical engineers. Hawa ni watu ambao maofisa ambao ni muhimu sana. Hatuwezi kuwa tunaweza pata wote wale, lakini kama tunaweza kupata maybe watano watano, lakini changamoto ambayo mmesikia chief officer amesema ni kuwa salary scales za hawa professionals ziko very low in the county.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu mchakato huu wa kuwapiga msasa mawaziri katika kaunti hii. Kwako studio.